Mungu anatupenda, hataki hata mmoja apotelee. Hata hivyo Mungu hatulazimishi, tungelichapwa viboko tukipotoka. Siku ya mwisho ndipo atakapoketi kutuhukumu kadiri tulivyotenda. Jichunge, kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni kumfuata shauri la ukimwacha.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa ni kashfa ambayo imechafua maisha na utume wa kanisa kiasi kwamba haiwezi kamwe kufichwa, kuikataa wala kuibeza, kwani ni ukweli usioweza kufumbiwa macho. Ukweli huu unapaswa kupokelewa na hatimaye kumwilishwa katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani, wema na utakatifu wa maisha, kwa kuganga na kutibu madonda ya kashfa ya nyanyaso za kijinsia, tayari kuambata upendo na huruma ya Mungu ili kuanza upya kwa kushutumilia kanuni, maadili, utu wema na utakatifu wa maisha. Lengo kuu ni kuzuia kashfa ya nyanyaso za kijinsia sijitokeze tena ndani ya kanisa. Ni katika muktadha huu Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa limechapisha mwongozo wa mchakato wa kesi za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa, Vademecum, ili ukweli uweze kufahamika na haki kutendeka. Lengo ni kuliwezesha kanisa kuendeleza utume wake wa kutaka kudhibiti uhalifu unaoweza kutendwa na waamini, pamoja na kumrekebisha mhalifu, kutenda haki kwa waliokosewa na kuondoa kashfa. Kati ya makosa ya uhalifu yapo yale ambayo yanatambuliwa kuwa ni makosa makubwa ya uhalifu yanayojulikana kwa lugha ya kitaalamu delicta graviora, na yametengwa ili kushughulikiwa sio tena na askofu jimbo wala wakuu wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume, bali na mahakama maalumu iliyoundwa kwenye Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa. Mkutano wa viongozi wa kanisa uliofanyika kuanzia tarehe 21 hadi 24 Februari 2019 ulipembua dhamana ya kuwalinda watoto wadogo dhidi ya nyanyaso za kijinsia kwa kuwaundia mazingira bora zaidi ya malezi na makuzi yao, changamoto iliyotolewa na Baraza la Makardinali Washauri. Lengo lilikuwa ni kutoa katekesi kwa mabaraza maaskofu Katoliki sehemu mbalimbali za dunia ili maaskofu waweze kutambua madhara ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo. Watu walionyanyaswa kijinsia wanakabiliana na hali ngumu sana katika maisha yao kiroho na kiutu. Jambo la pili lilikuwa ni kuwasaidia maaskofu kuchukua hatua makini mintarafu sheria, kanuni na taratibu za kanisa kwa kutambua uzito wa kashfa hii katika maisha na utume wa kanisa. Ilikuwa ni fursa ya kufanya toba, uongofu wa kichungaji na kuomba msamaha, tayari kuanza upya ili kujikita katika mchakato wa utakatifu wa maisha. Mkutano huo uliongozwa na mambo makuu matatu: dhamana ya uwajibikaji, ukweli na uwazi. Mwongozo unatoa nyaraka za rejea zilizotolewa na viongozi wa kanisa. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mnamo mwaka 2001 kwa barua binafsi Motu Proprio Sacramentorum Sanctitatis Tutela, yaani ulindaji wa utakatifu wa sakramenti, alitoa taratibu za mchakato wa kuendesha kesi hizo katika mahakama za kanisa. Mnamo mwaka 2010 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwa tamko la Reformatio Normae Gravioribus Delictis juu ya marekebisho ya kanuni za makosa makubwa ya uhalifu aliziboresha taratibu hizo kwa baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa havikueleweka barabara. Akatambua na kukiri kwamba nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ni kosa kubwa la kimaadili na linapaswa kushughulikiwa na Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa. Barua binafsi ya Baba Mtakatifu Francisco Motu Proprio ijulikanayo kama Vos Estis Lux Mundi, yaani ninyi ni nuru ya ulimwengu, sheria mpya kwa ajili ya Kanisa Katoliki dhidi ya nyanyaso za kijinsia, ni mbinu mkakati wa kichungaji kwa ajili ya kupambana na kashfa ya nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa. Kwa muhtasari, barua hii inawataka maaskofu na wakuu wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume kuwajibika barabara katika kushughulikia tuhuma za nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa. Hadi kufikia mwezi Juni 2020, mabaraza ya maaskofu pamoja na majimbo yote Katoliki yalipaswa kuwa na mfumo maalumu utakaoiwezesha jamii kuwasilisha shutuma za nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa. Wakleri na watawa kwa sasa wanatakiwa kisheria kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa kuhusu nyanyaso za kijinsia wanazozifahamu. Tangu sasa hakutakuwepo tena na mwanya wa kuwalinda watuhumiwa wa nyanyaso za kijinsia na kwamba wale wote wanaotoa habari pamoja na waathirika wanapaswa kulindwa na kamwe wasibezwe na kunyanyaswa. Mwongozo unakazia mambo makuu manne. Kipaumbele cha kwanza ni ulinzi wa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Viongozi wa kanisa wanahimizwa kuhakikisha kwamba wanajizatiti kulinda heshima na utu wa waathirika pamoja na familia zao. Wakazia umuhimu wa kuwapokea, kuwasikiliza, kuwasindikiza na kuwahudumia kwa hali na mali. Hii ni huduma inayogusa maisha ya kiroho, kisaikolojia pamoja na mahitaji pekee ya waathirika. Lakini kutoa taarifa kuhusu uwepo wa shutuma za nyanyaso za kijinsia si kuharibu sifa na heshima ya mtu. Tangu wakati huo, mtuhumiwa atapaswa kusimamishwa na hatimaye kuvuliwa mamlaka na haki ya kuishi na kuhudumia kama padre. Shutuma hizi lazima zitumwe kwa Halifa wa Mtakatifu Petro kupitia Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa. Mtuhumiwa anaweza kukata rufaa, lakini uamuzi ukisha kutolewa na Halifa wa Mtakatifu Petro, hakuna tena ruhusa ya kukata rufaa. Mwongozo unawataka viongozi wa kanisa kufanya upembuzi yakinifu kwa kuhakikisha kwamba taarifa zinazotolewa kuhusu mtuhumiwa zinafanyiwa kazi kwa umakini mkubwa. Taarifa hizi zinaweza kuwa ni shutuma zilizowakilishwa kwa viongozi wa kanisa au taarifa za vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii, hata kama shutuma hizi zinatolewa na watu wasiojulikana. Ikumbukwe kwamba taarifa zote hizi zinaweza kufanyiwa kazi isipokuwa siri ya maungamo. Ikiwa kama jambo kama hili limejitokeza kwenye maungamo, padri muungamishaji atapaswa kumsaidia mwamini kutumia njia nyingine ili kufikisha malalamiko yake na wala si kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Viongozi wa kanisa wanapaswa kuheshimu na kuzingatia siri za ofisi. Kwa wale wanaotuhumu, wanaotuhumiwa pamoja na mashahidi wa kesi za nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo, wanalazimika kutunza ukimya kuhusu kesi ambayo iko mbele yao. Katika hatua za uchunguzi, taarifa ziwe makini ili watu wasipate hisia kwamba tayari mtuhumiwa amekwisha kuhukumiwa. Taarifa kwa vyombo vya habari zingatie mambo msingi peke yake. Kumbe kuna haja ya kujenga na kudumisha ushirikiano kati ya kanisa na serikali kwa kutoa taarifa pale inapoonekana kuwa ni kwa ajili ya ulinzi wa mwathirika au kwa kuhofia kwamba madhara makubwa yanaweza kutendeka zaidi. Mchakato wa uchunguzi wa kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo hauna budi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi husika. Mwongozo unabainisha kwamba kwa wakleri wote watakaotuhumiwa kujihusisha na kashfa ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa watapaswa kushughulikiwa kwanza kabisa na uongozi wa kanisa mahalia ili kuhakikisha kwamba wanalinda utu na heshima ya mtuhumiwa ili kamwe mtuhumiwa asichafuliwe jina. Baada ya uchunguzi kukamilika na uamuzi kutolewa, kabla ya kutangaza matokeo yake, kuna haja ya kufanya mang'amuzi ya busara. Matumizi ya maneno kama suspension divinis, yaani kuvuliwa mamlaka na haki ya kuishi na kuhudumu kama padri, asitumiwe wakati wa uchunguzi. Badala yake maneno kama amezuiliwa au amekatazwa kutoa huduma ya kiroho yatumike. Ni marufuku kumhamisha padri mwenye tuhuma za nyanyaso za kijinsia. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Mungu ni mwaminifu, tukiyatubu makosa yetu. Tena atatusamehe tukitubu toka moyoni.
Afichaye dhambi zake,
Afichaye dhambi zake atafanikiwa.
afichaye dhambi zake,
Afichaye dhambi zake atafanikiwa.
bali yeye
Aziungamaye na kuziacha,
aziungamaye,
atapata rehema.
bali yeye
Aziungamaye na kuziacha,